Tunaamini kwamba kwenye ujasiriamali kila kitu kinawezekana. Hata kama jana ulishindwa, basi leo ni nafasi nyingine, unaweza ukajaribu tena na ukashinda. Kwa hiyo karibu sana kwenye ujasiriamali. Ukaweka taratibu, ukaendelea kukoroga au ukaweka moja kwa moja, na tuendelea na ukorogaji kama kawaida. Kabisa sabuni nzito. Na kumbuka kwamba wateja wetu wanapenda kuona sabuni yetu ni nzito, lakini pia katika video ya siku ya leo tunaenda kuona utengenezaji wa sabuni ya maji, na tunafahamu kwamba sabuni ya maji inatengenezwa kwa viambata kadha wa kadha. Sasa siku ya leo tutajumuika pamoja tutaviangalie viambata hatua kwa hatua mpaka uzalishaji, na sabuni yetu itakapotoka tutafungasha na itakuwa sampuli kama hiyo sabuni ambayo inaonekana hapo. Kwa hiyo cha kuzingatia wewe, ambatana nasi mwanzo mpaka mwisho, lakini pia tuna kitabu hicho hapo cha Miliki Kiwanda Chako ambacho tumekuandikia zaidi ya bidhaa 21, utengenezaji, vipimo, hatua kwa hatua. Kwa hiyo ukihitaji kitabu au ukihitaji nakala ya soft copy au hard copy utatext WhatsApp, lakini pia tuna madarasa ambayo yanaendelea WhatsApp. Kwa hiyo kwa hayo yote utatext WhatsApp hapo tutakupatia utaratibu. Kwa hiyo twende pamoja. Jambo la kwanza, lazima uandae vifaa vyako kama vinavyoonekana. Na tuna vifaa vingi. Tuna vifaa ambavyo ni vifaa kinga, lakini pia tuna ingredients ambazo tunapaswa kuzitumia katika uzalishaji. Hapa tuna sulfonic acid, tuna chumvi, tuna siles, tuna alcohol, tuna soda ash, lakini pia tuna manukato, perfume nikimaanisha, tuna glycerin, tuna CDE, tuna citric acid kwa ajili ya kupreserve product yetu baada ya kuitengeneza. Kwa hiyo kuwa nasi mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Kwa hiyo hatua ya kwanza kabisa utachukua chumvi yako namna hii, utaifungua. Kila kimoja kinakuwa kina kipimo chake. Sasa tutaanza kwa kuadi chumvi namna hiyo kabisa vizuri. Baada ya kuweka chumvi, tunachukua tena hii hapa ni siles au tunaita Texapon, tunaifungua vizuri, tunaadi na yenyewe kama inavyoonekana vizuri kabisa. Yes, kwa hiyo tunatengeneza sabuni ya maji nzito kabisa ambayo itavutia wateja wetu, itakuwa ina manukato mazuri. Namna hiyo. Yes, baada ya hapo pia formula ziko nyingi, lakini formula ya leo naonyesha ile formula ambayo ni simple kwa mtu ambaye anaanza, anaweza akaifuata na akapata matokeo mazuri. Baada ya hapo pia tunaweza tukaweka perfume, na unaweza ukatafuta manukato ambayo ni mazuri zaidi ukaadi perfume. Unaweza ukatumia kama vile bubblegum, unaweza ukatumia strawberry, unaweza ukatumia pink passion, unaweza ukatumia lemon, unaweza ukatumia orange pia. Ni perfume nzuri. Kwa hiyo ziko kadha wa kadha, lakini zaidi ya yote unaweza ukaangalia wateja wako wanataka perfume ya aina gani. Kwa hiyo tunaanza ukorogaji, na ukorogaji ambao unapaswa kuzingatiwa ni ukorogaji wa kuelekea upande mmoja. Kwa hiyo kama umeanza kulia kwenda kushoto, basi itakuwa kulia kwenda kushoto mwanzo mpaka mwisho wa zoezi lako litakapokamilika. Kwa hiyo usibadili uelekeo. Kwa hiyo ikiwa hutumii mashine, basi utakuwa unafanya kwa kutumia mwiko wako namna hiyo. Baada ya kuona kwamba mkorogo umeshikamana vizuri, basi unaweza ukachukua maji namna hiyo, unaweza ukaweka, unaweza ukatumia jagi moja moja. Tofauti na ukitumia mashine, unaweza ukaadi moja kwa moja maji yote afu ukawasha mixer ukakoroga, lakini ukiwa unatumia manual unaweza ukaweka moja moja maji. Maji unaweza ukatumia yale ambayo hayana chumvi, soft water. Lakini pia ikitokea unatumia maji ambayo yana chumvi, unaweza ukayapasha yakapoa na ukayatumia katika kipimo husika, basi yatakupatia matokeo mazuri zaidi. Endelea, tuna add maji, ukorogaji unaendelea kama kawaida, ukorogaji kuelekea upande mmoja. Tunaendelea na zoezi letu la kuweka maji. Unaweza ukatengeneza hata ukiwa mwenyewe, sio lazima muwe wawili au watatu, unaweza ukatengeneza hata mwenyewe namna hiyo. Kikubwa ambacho ni muhimu kuzingatia ni vipimo. Kwa hiyo utaamua Ikiwa kama utapenda kujiunga na madarasa yetu, basi tunaweza tukajifunza pamoja, au kama utachukua nakala ya kitabu cha Miliki Kiwanda Chako, pia nimeandika vipimo vyote hatua kwa hatua vizuri kabisa. Kwa hiyo hapa ningepaswa nivae maski, lakini kwa sababu nikasema nirekodi live ili kwamba tuweze kuona pamoja na kwa wale ambao wanapenda kufuatisha. Kwa hiyo ikiwa unapenda kutambua vipimo ambavyo tumevitumia kwa ajili ya kutengeneza sabuni yetu ya lita 30, ni vizuri sana ukaweza kupata nakala ya kitabu au ukajiunga na madarasa yetu, afu tutakupatia utaratibu mzuri wa namna ya wewe kutengeneza sabuni nzuri kama hii hapa. Tukifika hatua hii hapa, tukifika katika hii hatua, tunachukua maji pembeni na tunakoroga soda ash pamoja na sulfonic acid, na baada ya hapo pia tutaendelea na hatua ambazo ziko mbele yetu. Kwa tutakachokifanya namna hiyo, tunahamisha huo mti wetu wa kukorogea hapa. Hapa tutaweka soda ash. Hii hapa soda ash light ambayo inatumika hata kwenye kutengenezea sabuni ya unga, inatumika kwa asilimia kubwa zaidi. Kwa tunamimina namna hiyo. Baada ya kumimina soda ash light, hatua nyingine ambayo inafuata tunamimina lasta au sulfonic acid. Hii inatusaidia zaidi katika kutoa matokeo yale ya kuondoa uchafu kwenye nguo au pale zaidi inapokuwa inatumika sabuni yetu. Kwa hiyo ukiwa unatengeneza, zingatia sana swala zima la vipimo ili kupata matokeo ya sabuni ambayo ni nzuri na yenye matokeo mazuri zaidi. Mimina sulfonic acid tumemaliza, tunakoroga vizuri kabisa. Ukorogaji ni vile vile kuelekea upande mmoja. Kama hauna mashine ni vizuri pia ukawa na kasi nzuri ya kukoroga. Yes, hata kama mko wawili mnaweza mkapokezana. Yes, baada ya kupata matokeo haya unarudisha huu mkorogo mkubwa hapa kati. Yes, unarudisha pia na huu mti wako wa kukorogea. Unaweza ukatumia mwiko au huu mti ambao kama huu ambao mimi nautumia siku ya leo. Kwa hiyo ni rahisi sana kutengeneza sabuni ya maji, lakini kikubwa ambacho kinaweza kikakutatiza zaidi ni swala zima la formula, na jambo la pili ni vipimo. Kwa hiyo ukitambua vitu viwili unaweza ukatoa sabuni yako nzuri, formula ambayo utaitumia, lakini pia vipimo ambavyo utavitumia. Kwa hiyo vyote nimekuandikia kwenye kitabu hicho cha Miliki Kiwanda Chako, lakini pia kwenye madarasa yetu WhatsApp pia tunafundisha vizuri. Kwa hiyo karibu sana kama unapenda kujifunza. Kwa hiyo tunachukua mkorogo ambao una sulfonic acid, tunahamisha kwenye mkorogo mkubwa ambao tayari tushaweka chumvi slesi, perfume, glycerin, CDE, citric acid tulishaviadi. Kwa hiyo tunaendelea, naweka namna hiyo, unaweza ukaweka taratibu, ukaendelea kukoroga au ukaweka moja kwa moja, na tuendelea na ukorogaji kama kawaida. Yes, hapa tunaanza kupata matokeo mazuri ya sabuni yetu ya maji ya siku ya leo. Natazamia kupata matokeo mazuri kabisa ya sabuni nzito. Na kumbuka kwamba wateja wetu wanapenda kuona sabuni yetu ni nzito, lakini pia wanapenda kuona sabuni yetu ina povu jingi. Jambo la tatu, wateja wetu wanapenda kuona sabuni yetu ina manukato mazuri, yani inanukia vizuri. Wateja wanapenda hayo mambo matatu: sabuni kutakatisha, uzito, lakini pia manukato ambayo unayatumia yana mchango mkubwa sana kwa yule mteja wako ambaye unategemea achukue ile sabuni yako. Kwa hiyo kwa kufikia hatua hii hapa, tunaweza tukaadi kitu ambacho kinaongeza uzito kwenye sabuni yetu. Lakini pia tuna ingredients nyingi ambazo zinaongeza uzito katika sabuni, lakini mbili ambazo mimi napenda kuzitumia, Alka2 au CMC. Na siku ya leo tutatumia Alka2. Sasa ukiwa unatumia CMC unaweza ukapasha maji ya moto alafu ukaadi pale kayeyuka, ndipo ukaadi kwenye mkorogo. Lakini Alka2 pia unaweza ukafanya vile vile kwenye maji ya moto alafu ukaadi kwenye mkorogo. Lakini leo sisi tunaenda kuadi moja kwa moja kwenye maji ambayo ni ya baridi na itatoa matokeo mazuri. Twende pamoja. Kwa Tunamimina maji yetu vizuri kabisa, na maji ambayo tunatumia ni maji ya baridi, lakini kwa wale ambao wanatumia CMC kwa ajili ya kuongeza uzito ni vizuri wakatumia maji ya moto kwa ajili ya kupata matokeo ambayo yanatakiwa. Na tofauti na hivyo basi utategemea sabuni yako itakuwa ina mabonge mabonge ambayo hayataleta ladha nzuri kimuonekano, lakini pia hata kwa yule mtumiaji. Yes, kwa tunakoroga namna hiyo vizuri kabisa, unahakikisha kwamba hakuna particle ambazo unaweza ukaziona. Baada ya hapo, tunachukua ule mkorogo wetu tunauadi kwenye ule mkorogo mkubwa ambao umebeba viambata vyote kiujumla. Yes, tunakoroga na sabuni yetu inaanza kuwa nzito kabisa. Lakini pia jambo lingine, ukitumia formula hii itakupatia matokeo mazuri zaidi. Kwa hiyo niwakaribishe sana kwenye madarasa yetu. Kwa wale ambao tunapenda kujifunza utengenezaji wa sabuni za maji, karibuni kufundisha kwa njia ya WhatsApp. Lakini pia tuna kitabu hicho cha Miliki Kiwanda Chako, kina soft copy, lakini pia kuna hard copy. Kwa hiyo taratibu huo utapatiwa. Lakini pia tuna kitabu kingine hicho hapo kinaitwa Ujasiriamali ni Ajira. Hicho tumeandika kwa ajili ya sabuni za vipande, sabuni za miche, sabuni za kuogea, sabuni za magadi vile vile. Utaratibu wake, namba hizo kwa hapo utapatiwa. Lakini pia nimeandika kitabu kinaitwa Nguvu ya Maamuzi Maishani kwa ajili ya kukuinspire wewe. Yamkini umejaribu kufanya mara kadhaa unafeli, bado unatakiwa uamini kwamba inawezekana na ukajaribu tena na tena. Kwa hiyo karibu sana kwenye ujasiriamali. Tunaamini kwamba kwenye ujasiriamali kila kitu kinawezekana. Hata kama jana ulishindwa, basi leo ni nafasi nyingine unaweza ukajaribu tena na ukashinda. Kwa hiyo karibu sana kwenye ujasiriamali.